Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kwanza tungependa kuwapa pole walopata msiba kama hunu. Mwenyezi Mungu awape subra, na alofariki Mwenyezi Mungu atamrahamu. Mzee wetu Mzee Hassan, kama sikukosea, Ibrahim, Mwenyezi Mungu amtakabalie mema yake, amfutie madhambi yake, na wanawe, familia yake kwa jumla, na wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Maana huyu ahusiana sana na Sheikh Bahero, ingekuwa yeye ndio mstahiki zaidi wa kumzungumza, lakini hali yake si nzuri. Mwenyezi Mungu atampa yeye afya na ampe wengine insha Allah Taala. Ndugu zangu, balaghatil qulubul hanajira, uoga umefika kileleni, na hatuogopi corona, huogopa kufa. Huu ndio ukweli. Hatuogopi corona, huogopa kufa. Huu ndio ukweli. Kila mmoja hucha kufa, lakini suala ndiyo dawa kucha mno kufa. Yeo kuambiwe corona hakuna tena, ndo hatufi. Hebu tujiulizeni suala leo, kutangazwe hakuna tena corona, hatufi? Hakutokufa tena mtu? Lakini kwa kuwa corona huwa, tahadhari, utakufa, takufa. Man lam yamut bisayfin mata bighairihi, tanawwa'at alasbabu walmautu wahidu. Asokufa kwa upanga takufa kwa jengine. Zile sababu za kufa ziko aina nyingi, lakini kifo ni kile kile, hakuna kifo kingine. Kifo ni kile kile, aina tu huyu imekufa kwa corona, bal yawezekana wengi si corona, lakini amekufa kipindi cha corona, ameambiwa ni corona. Kwani haiwezi kawa sasa ndio wakati wenye sukari? Kwani haiwezi kuwa sasa ndio wenye presha? Kwani haiwezi sasa ni wale ambao hawana sukari hawana presha ndio wakati wao kufa? Kwa nini tumjengee Mungu sababu kwamba hawezi kukuua mpaka sababu? La, kuna watu wamekufa wamepambwa bwana harusi na bibi harusi, bwana harusi akafariki na bibi harusi akafariki. Sasa tukiamini kuwa kufa hakuna budi, lakini tuwe na suala, kila mmoja ajiulize, nimejiandalia na hichi kifo? Usikikimbie. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea maelezo ya ajabu sana ndani ya Qur'ani. Atuambia, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Elewa wewe uchao corona kwa ajili ya kufa. Kwingi waogopa corona, sababu nini? Usife. Sasa sikiliza Mungu asemavyo, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, yale mauti ambayo nyinyi mwayakimbia, fa innahu mulaqikum, ndo yakujia. Fadhali ubaki pale pale. Sasa wewe umeambiwa askari watoka kibokoni, wewe ukimbia uende kibokoni, ndo maana yake. Sasa wewe wawakimbia, wawakimbilia. Ukimwona mtu hucha mauti ndo huyakimbilia.
Aya hii usiniulize rawahu Mtume, kama hadithi za Mtume si upokewa na wengine, hii imepokewa na Mtume. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, yale mauti ambayo kwamba nyinyi mwayakimbia, fa innahu mulaqikum, ni yenye kukutana na nyinyi. Yani wewe mwaonana face to face. Afadhali ukibakia pale ni mauti tu yaja. We Henry, wajua kitu ukikimbilia huwa ni haraka kukutana nacho. Kama pale waga napona mtu kwambia basi we toka huko na mimi natoka huku tutakutana njiani, huwa ni haraka kuliko kumwambia njoo wewe, huwa masafa yake yeye tu. Sasa akichelewa huwa yeye tu, lakini na wewe umempunguzia masafa. Sasa kila chao kufa ajue enda kukutana na kufa. Mimi sijasema tusijitahadhari, sijasema hili, lakini nilitakalo usiogope. Leo watu hawana amani, leo watu hawana raha, leo watu hawana wasaa, leo watu hawana pumbao, leo watu wameingia uoga na masikitiko makubwa, masikitiko makubwa. Tahadhari zote hupewa kwa ajili ya misikiti tu. Tahadharini jamani, ni misikitini tu, misikitini tu. Wallahi twaonewa na Waislamu ndo watuoneao. Misikitini tu tahadhari. Wale wafanyao mambo yao hawawaambii hao mashekhe. Hatutaki na sisi misikitini, tuwateni. Unajua chochote ukipatacho huangaliwe ile sababu. Tufaradhie mtu amekwenda kuoa akapata ukimwi, ana madhambi? Aliupata kwani? Alipata kwani? Halali? Haina tatizo. Sasa wewe umpata corona msikitini, utakwenda kumwambia Mungu asa, ya Rab, hichi kiloniua nilikipata kwenye nyumba yako, utahesabiwa kweli wewe? Lakini ukikimbia corona msikitini ikiwa umeandikiwa, utakwenda kuipata letter house kule kwenye mambo yao. Si afadhali upate hapa? Afadhali upate hapa. Msikubali Waislamu, msikubali. Wajua saa ingine haya mambo yaendavyo wallahi hukutia wasiwasi. Hawa hunena hili, hawa hunena, hawa hukwambia vaa mask, hawa hukwambia mask ndio iletao matatizo. Wao wao. Mimi binafsi kila kivaa mask hupata tabu kutoa pumzi. Sasa uona mimi kipambana na mwenye corona ni rahisi kuambukizika kwa sababu huilazimisha kutoa pumzi. Yaani kama nilozamia. Na wamezungumza kweli, walozungumza Abdallah ameona hoko hao watafiti wa kikweli wasokuwa na tamaa ya biashara. Maana hizi biashara tu, msione jambo jingine. Hii biashara tupu. Hii biashara sasa. Juzi nimezungumza na rafiki yangu kutoka Canada, anambia ana rafiki yake juzi Myahudi, kwa siku moja yuatia $1 million kwa siku moja, biashara ya mask na sanitizer kwa siku moja. Anaambia mimi sina jambo ambalo kwamba natamani liendelee kama corona. Hana jambo ambalo atamani kama liendelee kama corona. Akamuuliza kwa nini, akanambia umri wangu sijawahi kufanya biashara kama kipindi hichi cha corona. Every day, a second day, yeye you are collect $1 million dola, si senti za Kenya. Hana biashara nyingine, ni kuuza mask na sanitizer basi. Sasa watu hawa watakubali hili jambo liambiwe hivi, mask hazifai, sijui sanitizer? Kuna watu sanitizer zimewaharibu ngozi, wako watu wameharibikia ngozi. Maana wajua tena kukitengeza kitu kuna na wengine utengeza kopi. Sasa zile kopi vipimo haviji vile vile, na wakakuandikia tupa vile vile. Wewe ukaona sanitizer, kumbe sumu ya kukumaliza. Kwanza wezi angalia hizi maski mkizivaa harufu yake zina harufu mbaya sana. Sijakwambia usivae, lakini tuweni makini. Taarifa tupewao na wewe pia una akili yako. Hata dini sisi tumeambiwa fikiria.
Hukuambiwa tufuata hivi hivi. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Mungu atuambia jua, manake tafuta. Siambiwe tu Mungu, tafuta naye umjue. Ye mwenyewe Mungu atuambia na sisi tufanye utafiti kumjua huyu Mungu ni aina gani, ni gani, ni gani. Wewe ukaambiwa tu vaa mask. Kwa nini mvae mask? Ina faida gani? Ina hasara gani? Ina ubaya gani? Tuelezeni. Kwa hiyo jamanini, Waislamu tuweni makini. Waislamu tuweni makini. Taambiwa wewe bora fadhali hivi, bora hivi, bora hivi, bora hivi. We angalia wewe ndia yako ni namna gani itakuwezesha. Haswa sisi huku makwetu, wale wendani wetu hulipwa kule, wale wendani wetu huondolewa malipo. Sisi huku shauri yako. Tusitukue kila afao ya Allah corona, kila afao corona, kila afao corona, kila yani hakuna kiuacho ila corona tu. He. Pili, angalia wewe, ikiwa sasa madaktari hufa na wao ndio wenye tahadhari kubwa, hawe utatahadhari paka lini? Wewe hao ambao kwamba wao waitizie sawa. Kwa hiyo ao nao yeye kuvaa maski ni sawa, avae kwamba, lakini sasa kuna na sharia sasa, na hao waliopewa nafasi ya kushika watu, tengeza tambara lako. Mimi naona afadhali tuvae ninja zile za wanawake, itakuwa sali. Maana hizi maski nyingine, wallahi hizi maski nyingine zina balaa ukizivaa. Kwa hiyo ni sharia hizi zimewekwa, kanuni ni kanuni, si sharia za Kiislamu, ni kanuni zimewekwa. Kutunga kanuni, tutungane, lakini ilikuwa yatakiwa tupewe uhuru kwamba jamanini, uzuri yule ambao kwamba aona ni bora ajikinge na avae maski, na yule ambao kwamba yamsumbua. Huyu rafiki yangu nilozungumza naye ameambiwa na daktari, amepewa barua swa hufai wewe kuvaa maski. Akivaa maski ukosa fahamu. Na tuko wengi sisi, ukirudi nyumbani taabani, ni maski hiyo. Mungu hakutuwekea sisi wanaume kuvaa ninja, lakini sasa tufanye hiyo na sasa sharia na polisi hataki kujua, bwana mimi siwezi kivaa, ni pumzi hazitoki. Utaenda nani? Ha! Huko ndani ndo kumua. Na ilikuwa asovaa mask arudishwe nyumbani, nenda kavae mask. Sasa ukimshika si ndo umemmaliza? Lakini we dawa ukimwambia, ukionana na polisi akwambia iko wapi mask, mwambie mimi nina corona, atakushika. Mwambie tu mimi nina corona, ndio hospitali, siwezi kubreathe, atakuata tu. Mwenyezi Mungu amrahamu huyo alofariki, na waliokufa wote Mwenyezi Mungu awarahamu, na wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na hili janga Mwenyezi Mungu atuondolee. Na sisi ikifika wakati wetu, muhimu ni Mungu kutupa husnul khatima. Hili ndo muhimu, ni kujiandaa kwa tauba, kujiandaa kwa kutoka kwenye dhulma.